Incest and defilement among the girls. We'll have that story later on. But moving on, residents of Gatumbiro village in Oljororok constituency held protests over the rising cases of human-wildlife conflicts occasioned by marauding hippos straying from Lake Olbolosat. The protest came after a 55-year-old man was on Thursday morning attacked and seriously injured by hippos and is now recuperating at the Nyahururu County and Referral Hospital. Now, Samuel Wambo Kimani was attacked early in the morning, some 100 meters from his home. And according to residents, there have been numerous calls to the government and the KWS to intervene and help solve the menace, but it remains futile.
Inakula shamba, hata ukipanda boga inakula yote. Inakula sasa, inakula mzee yako hapa chini. Sasa niliuliza tutakaa wapi, kwa sababu hii mzee saa hiyo nguo ilikuja nilikuwa nikiwa nje. Saa hiyo iluma hiyo mzee. Sasa tunataka kuuliza tutakaa nchi gani? Ukijenga hii boma, hii kuta hii unaweka inakuja inapomoa. Sasa tutakaa wapi? Inakata hata hii sengenge.
Sisi tukigusa hiyo mnyama tumegusa ile mahali mbaya, lakini saa hii haijaguswa, lakini saa hii imegusa mtu. Hakuna mtu amekuja kushughulika juu ya hiyo mnyama ambaye ameshughulika mtu. Binadamu na mnyama ni kitu gani iko na uhai ambaye ni ya dhamana kushinda kitu ingine? Kwa shamba, mimi kwa shamba yangu nilikuwa nimepanda eka moja. Wakati niliona kiboko imevamia shamba, nilikatakata hiyo mahindi yote ikaenda chini. So nimeenda hasara ambaye haina mtu atanilipa, haina mtu atanisaidia.
Nimetoa pesa mingi sana ya seng'enge, inakuja inakata penye inaigiria, ndio sio penye inatokea. Ikikata seng'enge kwa kwangu imekuwa kiwanja ya nguo, imekata mara 28 kwa shamba. Inakuja inarokota viazi, inarokota kila kitu kwa shamba. Mtu anajaribu kupiga kelele wapi, nguo inakufuata tu. Sasa tuko na shida, tuko na shida.
Sisi hata hatuna security, tumekataa hiyo, tunawataka kwa nyumba. Pia watoto wetu wanauliza baba zao walienda wapi? Mtoto anaona baba yake hata mchana ako shule, akiingia kwa nyumba hana baba, baba analala kwa kichaka. Kwani iko nini? Tumekataa.
Mimi ningewauliza pia serikali ambayo inahusika, waziri na wale wengine ambako kuna janga kama hizi pia kurekebishwe, kwa sababu hatutaki kwenda kuwa na mazishi ya watoto wamekuliwa na nguo. Ni kweli hiyo?
Now, over 1,200, or rather, over 1,200 farmers of Shamba System